The HealthLink Natural Clinic, experts in natural healthcare.
Kwa majina mi naitwa Daktari John na niko chini ya kampuni ya Health Link Natural Clinic, of which our headquarters ziko hapa Nairobi town, lakini bado tuko na kliniki na branches tofauti huku nchini Kenya, na bado tunafanya deliveries even outside the country na bado within the country. Majorly we deal with some issues kama arthritis, tuna deal bado na the reproductive system, tuna deal mambo na infections na bado mambo na digestive system. Lakini kwa leo tutazidi kuzingatia mambo na wanaume ama afya ya wanaume, tukitaka kujua ni nini na nini inaleta wakose kuwa mwanaume kamili. Number one, tutadili na mambo na masturbation, na hiyo ingine tutadili na mambo na infections. Masturbation ile hali ya kujifurahisha mambo na tendo la ndoa. Unakuta we mwenyewe unaweza kaa hivi, unaanza kuchukua picha, unaanza kuweka dhamana kwa akili zako, unaanza kuzifurahisha we mwenyewe ukitumia mkono wako. Na majorly ni wanaume kulingana pale to the reproductive system, ambao tutasema ni wale ambao wako na ile tutaita challenge ya testosterone hormone. Testosterone ni nini? Testosterone ni ile hormone ambayo inaweza saidia mwanaume. Kwa kifupi ni ile tutasema ni ile hormone inafanya mwanaume kukua mwanaume yeye mwenyewe. Ile ni ile inafanya mwanaume anaweza jiongea bila kuogopa. Ile ni ile inaweza fanya mwanaume kujiexpress yeye mwenyewe. Lakini ni ile ambapo utakuta mwanaume ambaye ako na shida ya testosterone hormone, ni ile tutasema confidence yake ama ile tutasema kujiamini kwake iko chini. Wacha tuanze kuzingatia zile tutasema ni zile the side effects of masturbation. Number one ni pale tutaanza kusema ni ile tunasema ni premature ejaculation, of which kwa Kiswahili ni ile tutasema ni kapazia pajani, of which inamaanisha ni amefika kileleni hata badala ya kufanya ile tendo la ndoa, of which inaweza fanyikana na ile wakati ambayo hata wakati wanaanza kushikana na yeye mwanamke, ama ule ambapo tutasema ile wakati wanaanza kufanya ile kukaribishiana, ama ile tunaanza kusema kujitayarisha kwa ile tendo la ndoa, utakuta mwanaume yeye alishamaliza mambo yake. Alafu kuna zile vitu ambazo zinaweza fanya, tunaweza sema zinaanza kuchangia zaidi, ni ile tutasema kuna zile tunaweza sema ni ile anaweza kuwa na zile tatizo za dawa, ama ile tutasema ni ile tunaita the cell breakage, kwa sababu wakati mwingi ni ile wakati utasema wakati unatumia masturbation, most of the times ni ile wewe ukifanya masturbation you choose the size of the vagina that you want, na hapo sasa ndio inakuanga ni shida, na hapo ndio maana utakuta wakati wote mwanaume akienda na ile chenye atapata pale kwa mwanamke si the same thing na ile mkono yake ita decide. Tatizo hilo lingine ni ile tutazingatia mambo na ile tutaita penis atrophy, yani ile ni ile tutasema kupungua kwa mpini, ama ile tutasema the penis shrinkage. Ile ni ile inaletwa na ile tutasema pia ni ile the cell breakage. Ile utakuta zile cells zako with the blood supply haiwezi supply vizuri, of which pia hiyo inaweza letwa na vitu ambazo tunaweza sema miaka. Utakuta wakati miaka zimesonga sana, hiyo bado itaanza kuaffect mambo, mpini size yako inaanza kupungua. Namba 2, kuna ile tutasema medical condition. Unaweza kuta kama mtu anaweza kuwa anatumia dawa za sukari, ama ile tutasema pressure, ama labda ako na any other underlying disease, inaweza kuwa inamletea tatizo. Pia kuna ule tunaweza sema kuna zile tutaita the lifestyle diseases. Tukidili mambo na the lifestyle ama ile ambapo unaweza kukaa ile maisha, tunaweza sema ni wale watu wanapenda kukula the junk food. Hapa ndio ambapo tutadili mambo na wanyi wanapenda kukula chips kila wakati, wanapenda kula vitu kama hizi akina KFC ama vitu kama hizo the junk foods. Hizo bado zitazingatia na zitaanza kuchangia sana hapa ambapo tatizo tunaita the penis atrophy. Number 3, tukuja tukwa deal kwa hii mambo ya erectile dysfunction. Erectile dysfunction pia ni ile wakati utakuta mpini unasimama na ulegevu. Mpini inasimama ni kama inataka ni kama haitaki. Yaani mpini uko tu. Yaani umefikishwa na mwanamke mahali kwa pale kwa kilele, lakini utakuta mpini hadi kusimama inakuwa na shida yenyewe. Na pia tukidili mambo na erectile dysfunction ama ile tutasema ulegevu wa mpini, hapo ndio tutasema kuna zile tutaita the underlying factors. Kuna zile chanzo zingine ambazo zinaweza changia mpini kusimama ni kama haitaki, yani iko tu. Hapo ndio tutadili mambo na the diabetes, yani ugonjwa wa sukari. Pia tutadili mambo na obesity, yani utakuta mtu akona wingi wa kilo kulingana na mwili, yani hazipelekani na mwili wake. Ile ndio ile tutaita Obesity. Number 3, kuna ile tunaita mambo na roho. Unaweza kuta labda kuna those underlying issues, mambo na roho, yani damu yake kupiga haipigi ambavyo inafaa, ama labda kuna zile tutasema labda ni damu yake na vessels zake haziwezi peleka damu ambavyo vinafaa. Number 3, kuna ile tunasema anaweza kuwa na the nerve damage, yani ni zile mishipa zake na ile mambo ile kujihisi, yani ile tunasema the nerves, kunaweza kuwa na connectivity problem from the brain to the penis, anaweza kuwa na the nerve damage. Number 4 ni hiyo tutadili mambo na hormonal imbalance. Hapo ndio tutadili mambo na the testosterone hormone, mostly inakuanga common kwa mwanaume, of which hapo tukidili mambo na the testosterone hormone, hapo ndio tutadili what defines a man. Mwanaume kama testosterone zake ziko chini, hapo ndio utakuta haezi jitambua yeye mwenyewe, ama utakuta the working of the hormones kuna kuwa na tatizo, of which hapa Healthlink ukitutembelea tutaweza kukusaidia hizo tatizo zote za the male reproductive system. Sisi tutakupeleka chanzo kulingana na chanzo na tutaweza kukusaidia na utapata tofauti. Hiyo tatizo lingine tutadili mambo na wanawake, of which hapo tutadili mambo na wanawake ambao wanaanza kujihusisha na mambo na ile tutasema masturbation. Masturbation haiko kwa wanaume peke yake, pia wanawake wako na hizo tatizo za masturbation. Of which kwa wanawake ni ile tutasema, ni ile tunaweza sema masturbation atatumia kulingana kutumia na vidole, ama ile tutasema wanaweza kuwa wanatumia sex toys, of which kunao pia wanaweza kuwa wanatumia vitu kama carrot, wengine wanatumia cucumbers, ama wengine pia wanatumia vitu kama mwiko, na zingine wanaenda wananunua duka zile vitu tunaita sex toys. Kwa wanawake madhara ni mabaya kwa sababu ile wakitumia ile force inaenda wanaharibu ile njia yao ya uzazi, na ndio maana utakuta wanawake wengi most of the times wakitaka ile kupata ama kuconceive wanaanza kukua na ile tatizo tutasema ile ya reproductive system, na hapo ndio utakuta most of the times wanakuanga na that delay ya kupata watoto. Number 2, kuna ile tunasema transmission of infections. Utakuta kwa wale wanawake hawezi jigharimikia ama hawezi nunua zile vifaa za kujifurahisha wenyewe, some of them wanafika zile extent tutasema wanaanza kushare, of which that sharing utakuta kuna mmoja wao atakuwa na zile infection, of which sasa kuspread that disease ama kuspread that infection inakuwa much easier, and that's why tunasema masturbation is bad, but usikuwa na wasiwasi as long as utatutembelea hapa Healthlink Clinic ama utupigie namba zetu, tutaweza kukueleza zaidi na tutaweza kukufahamisha jinsi ama vitu ambavyo utaweza kufanya ili tuweze kukusaidia kiakili na pia on the physical damage. Karibu sana Healthlink Clinic, tupigie namba za simu of which ni 0721 500 900. Website ni www.drchris.co.ke. Infections ni ile tutasema kunaweza kuwa ni aina mbili. Kuna ile tutaita the sexually transmitted disease, na number 2 kuna ile tutaita the urinary tract infection. Sexually transmitted infection ni zile ambazo zinaletwa kutokana na ile kulala na mtu ambaye ameathirika na any other infection. Urinary tract infection ni ile wakati uchafu imeanza kuingia kwenye pande zako za siri ambazo ziko na dalili kama ya kujikuna kuna, kukuwa na mkojo ambao uko na rangi dark sana, alafu tena kuna ile wakati mkojo uko na zile tunaweza sema iko na povu kwa wingi. Hiyo ambapo nyingine tutadeal nayo ni ile mambo tutadeal na mambo na the reproductive system. Hapo ndio tutazingatia zaidi pande ya wanawake, ambapo tutadeal mambo na the ovarian cysts, tutadeal mambo na the fibroids na ile kutokosa watoto ama ile tutaita tubal blockage. Hizo zote hapa kwenye kliniki za Healthlink utaweza kusaidika. Number 2, kuna ile ambayo tutaita the arthritis. Arthritis kwa kifupi ni ile tutasema ni ile kuchomeka ama kukua na shida za joints, of which majorly hiyo ina affect ile tutasema the bone formation na ile ingine tutasema the nerve system. Na number 2, kuna zile watu wanafaa kujua arthritis ni aina na ni aina. Kuna ile tutaita number 1, kuna ile tutaita the osteoarthritis. Number 2, kuna ile tutaita the rheumatoid arthritis. Na number 3, kuna ile tutaita uric acid, ama ikizidi sana ni ile tutaita the gout. Number 5, kuna ile ambayo tutaita the juvenile. Na number 6, kuna ile tutaita the joggers. Number 1, kuna ile tunaita the osteoarthritis ama ile tutasema ni the post traumatic. Kwa kifupi hii ni ile tunasema imetokana kulingana na either accident ama kufanya kazi kwa wingi. Hapo ndio tutadili na osteoarthritis. Tukidili mambo na rheumatoid, hapa ni ile tutakuta immunity yako ya mwili iko juu sana, na ndio maana yenyewe kwa yenyewe inaanza kupigana. Uric acid kwa kifupi ni ile tutasema ni uchafu wa mwili, na ndio maana ikizidi sana tunapata tatizo ambalo tunaita the gout.
Hiyo ya pili ni ile ambayo tutaita the juvenile. Juvenile hasa ni ile ya watoto ambapo unakuta mtoto anaweza kosa zile minerals ambazo anaweza kuwa anahitaji ile tufanye the bone formation ikuwe kwenye ambavyo inafaa. Ya pili ni ile tunaita the Sjogren's ama ile tutaita the Sjogren's syndrome, ambao utakuta immunity yako iko juu zaidi, inaanza kuattack glands za mwili. Sasa unakuta wakati mwingine unakuta mtu ambaye hana mate kabisa, amekaukiwa na hana machozi bado. Hiyo bado na bado anakuwa na tatizo ambalo tutasema joints zake zinaanza kumsumbua. Tukideal mambo na tukienda kwa hiyo topic nyingine, tutadeal mambo na the digestive system ama chombo cha chakula ama kulingana na ile tutasema we deal with the digestive system. The digestive system ni pale tutadeal na mambo kutoka kwa mdomo hadi pale kwa njia ya choo. Kuna tatizo ambazo zinaweza kuwa zimeaffect kwa njia ya choo. Number one, kuna ile tunaita gastritis. Number two, kuna ile tunaita indigestion. Number three, kuna ile tunaweza sema the ulcers ama vidonda za tumbo. Number five, kuna ile tunaita hernia, of which hernia ni tofauti. Kuna ile tunaita umbilical hernia, kuna ile tunaita abdominal hernia na kuna ile tutaita hiatal hernia. Hizi zote ni vitu ambazo zinaweza letwa na ile uchafu wa mwili ama ile tutasema bakteria ama mambo tatizo kama H pylori ambazo zinaenda zinakula that lining of the stomach lining. Usikuwa na wasiwasi, as long as utatutembelea hapa Health Link Clinic ama utupigie namba zetu, tutaweza kukueleza zaidi na tutaweza kukufahamisha jinsi ama vitu ambavyo utaweza kufanya ili tuweze kukusaidia kiakili na pia on the physical damage. Karibu sana Health Link Clinic, tupigie namba za simu of which ni 0721 500 900. Website ni www.drchris.co.ke.